Ngoja, maana hili swala nikilifumbia macho utaendelea. Nikusamehe, ngoja.
Ah, baba baba baba.
Nakulamba.
Niombeni msamaha jamani. Mganga.
Shemeji, unaona ale mume wangu, yaani kila kukicha inazidi kuwa mbaya. Pale unapomwona ndio yuko vile vile, hakuna mtu yote anayemuelewa zaidi yangu. Nilikuwa naomba unisaidie shemeji yangu kunipeleka kwa yule mtaalamu ili aweze kumsamehe mume wangu, ikiwezekana amtibu aweze kuongea tena. Pale hakuna mtu yote anayemuelewa zaidi yangu. Naomba unisaidie.
Unajua mimi nakushangaa sana. Wewe haujapata mume sahihi, ila umepata kibonzo. Pale hakuna mwanaume. Unajua huyu kanisababishia matatizo makubwa sana. Yaani kanitoa akaniambia mke wangu yuko sehemu fulani, kumbe mke wangu alienda kwao. Mimi narudi hapa namkuta mke wangu. Alafu pale aliponiacha mpaka tukio hili linamtokea, nimepigwa vibaya mno. Kuna vijana wawili wamenipiga sana. Haya mambo ya umbea umbea ilitakiwa aache, akae kimya. Atakuja kufa. Hivi nyie mnaishi kwa kutumia umbea? Mnakula nyumbani kwenu kwa kutumia umbea? Angalia sasa wamemfanya vile. Pale hawezi kuongea na mtu yoyote, hawezi kumuelewa. Mimi amekuja na ng'ang'ana hata simuelewi anazungumza nini.
Najua shemeji, lakini naomba unisamee mimi. Pia naomba uchukulie hii nafasi kama mimi rafiki yako wa muda mrefu sana. Naomba unisaidie.
Mimi nakusaidia tu kwa sababu nakufahamu. Lakini niliapa siwezi tena kumsaidia huyu takataka. Lakini pia nakushangaa sana kuja kuolewa na hiki kibonzo. Mtu ambaye hajielewi, hana akili. Hivi mtakuwa na muda kweli wa kutunza familia? Mna muda kweli wa kutafuta mtoto nyie? Kwanza najiuliza, hivi wazazi wako walikuchoka nyumbani mpaka wakachukua mahali kwa huyu bwana?
Eh?
Pale hamna mtu. Halima, hakuna mtu pale. Wewe ungetulia tu na urembo wako, unakuja kuolewa na mtu kama huyu. Sasa mimi nakusaidia kwa sababu nakufahamu na tulishafanya mengi hapo nyuma, na ndio maana nakusaidia. Lakini pale hakuna mtu. Sasa naenda, mkinizingua nakata msaada. Twende.
Aba baba.
We mwenda wazimu nini wewe? Chizi.
Shemeji, nilikuwa naomba mtangulie, kuna kitu nimesahau cha muhimu sana.
Sasa jamani, mbona mnaleta wenda wazimu? Eh? Sasa urudi tena unafuata nini? Kama ni masuala ya pesa, tunaweza tukaenda kuzungumza naye, mtalipa hata kidogo kidogo. Mbona mambo yanaeleweka tu? Au unapenda mume wako kuwa hivi? Hii mimi najitoa tu. Mimi najitoa tu kufanya hivi.
Hapana, hicho kitu ni cha muhimu sana. Nilikuwa naomba mtangulie tu, nitakuta huko mbele.
Aba baba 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 baba.
Anasemaje huyo?
Ah, anasema uniruhusu niende. Ah, mume wangu, si ushaniruhusu niende sasa kelele za nini? Shemeji, wewe utangulia na mimi nitakuta, sawa? Ama kweli mjasiri ache asili. Yaani Mwakyoma umalaya umezoea. Yaani umezoea kabisa. Umetushinda sisi tuliokubuu, umeamua kutembea na wanafunzi sasa hivi. Kwa hiyo umeamua kabisa kuichokoza serikali ya Mama Samia. Hivi unataka miaka 30 au miaka 60 wewe? Hivi unajitaka kweli wewe?
Halima, hivi una akili sawa sawa wewe? Eh? Hivi kwa mtazamo wako unaona mimi kabisa na umri wangu naweza nikatembea na wanafunzi? Naweza nikatembea na mtoto mdogo kiasi hichi?
Na kujua vizuri sana. Yaani wewe ushindwi. Kama unaweza kutembea na wanawake za watu, mwanafunzi ushindwi. Muone kwanza sura yake. Afu si mwanafunzi wewe. Sasa unatakiwa kuwa shule, hapa ndio shule. Yaani umesimama tu baba unachekacheka na wewe. Utatia mimba.
Halima, Hebu jiheshimu hata kidogo basi Halima. Jiheshimu hata kidogo. Huyu mtoto wa dadangu mimi. Naweza katembea na mpwa wangu mimi. Huyu si mwanangu mimi huyu.
Mtoto wa dadako? Nani? Anti, hujambo? Mimi anti yako.
Eti anti, unaweza kuwa anti yangu mimi? Alafu jiheshimu. Wewe si mke wa mtu.
Be. Mkeo. Bye.
Anko, kuwa makini. Sisi bado tunakupenda.
Kwa hiyo nilikuwa nakushauri masuala ya shule, sasa hivi unanishauri masuala ya mahusiano.
Ndiyo, kwa sababu hata mwanafunzi anaweza akawa kiongozi wa mwalimu aliyomfundisha darasani.
Niambie umeniitia nini hapa?
Kila kitu ambacho nakifanya kwenye maisha yangu nimekijua. Mama Mapombe, kwani kuna haja wewe kuning'ang'ania mimi? Kwani mapenzi lazima? Ujana wako umekula na nani? Uwezo wako unataka kumaliza na mimi? Sitaki mahusiano na wewe. Nachotaka ni mimi ni wewe kunifungua tu hapa niweze kupata watoto. Chizi we.
Tatizo sio lazima na tatizo sio kung'ang'aniana. Kwani wewe nilivyokutaka nilikufungia kamba, si ulikubali mwenyewe kiurahisi? Tena kiulaini tu ukakubali, ukaja mapenzi yakaanza. Ahadi za uongo na ukaziweka.
Kati ya mimi na wewe ni nani ambaye ameanza kumtongoza mwenzake na kumlazimisha muoe ni nani?
Hayo malososo hayo ndugu yangu. Sikufungui, yani sikufungui na sitokufungua. Na ukitaka nikufungue, baba, wanawake hawa wawili nimekubali mimi kuwa mke mdogo pamoja na umri wangu. Unioe. Na ukishanioa tu, mbona watoto chekwa chekwa?
Nini wewe? We kuweza? Ungekuwa wewe kuweza? Nisikilize wewe mama. We kama mchawi mimi mwenyewe na ujua. Kama unajua vya mbele, si tunajua vya nyuma. Naenda zangu Mwanza, tutaona. Chizi we.
Hivi wewe. Yaani hatujamaliza hili la kwako unataka kuzua jambo lingine. Yaani umefungwa mdomo bado unataka kuleta umbea wewe. Najitoa kuwasaidia, sio kwamba mimi ni mwenda wazimu. Najielewa. Lakini nimemwonea huruma mke wako. Mambo mengine achana nayo, hayakuhusu. Nitakuacha mimi. Twende, twende. Jamani. Hivi hii familia ni vichaa, wenda wazimu, ni kunguru, paka, panya. Sasa sitoi msaada tena.
Shemeji, yuko wapi tena huyu?
Unajua nyinyi msinifanye mimi sina akili. Mimi najitambua. Sawa? Na ni mtu mwenye elimu zangu. Niko sawa kabisa. Ulivyokuja nyumbani kuniomba na nimejitoa kwa moyo wote. Lakini sasa naonekana kama mwenda wazimu, unatoka huku unaingia huku, unatoka huku unaingia huku. Nimefika pale, nimetoka vizuri na mume wako, nafika pale. Kawaona yule baba mtu mzima na yule mama mzee pale. Sawa? Afika hapa anaanza kuniambia baba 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 baba, namuuliza nini? Baba baba baba. Namshika mkono huyo kakimbia kwenda hivi. Sasa huu mguu sitaki tena kusikiliza kesi zenu. Yasije akanikuta kama aliyonikuta mwanzo. Nimezalilika mtaa mzima wanajua. Wema wangu usiniponze. Mimi nakwenda nyumbani. Nimenawa.
Shemeji, naomba nisikize basi. Mimi nakuomba kwa heshima yangu. Naomba unisubirie pale usiondoke. Wacha mimi nikamfuate mume wangu afu tupeleke huko kwa mtaalamu.
Nisubiri tena pale? Yaani yaliyokuwa yamepita yananikuta tena, arudie tena yale yale. Nyie mnanionaje mimi? Mbona mnataka kuniingiza kwenye vikwazo?
Shemeji, fanya tena kwa heshima yangu tena kwa mara ya pili nakuomba. Alafu nikuahidi kitu shemeji. Ili jambo likifanikiwa, yani mume wangu akipona, mimi nitajiongeza. Au wewe hujamisi kifo cha manyoya shemeji?
Hivyo ndio vinavyoniponza hivyo. Nenda.
Asante.
Kumbe unajifanya mjanja. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unalijua duara? Duara likianza hapa, likizunguluka linarudi hapa hapa. Wewe utazunguka huwezi kumpata mganga hata mmoja. Eti naenda Mwanza. Mwanza? Mwanza wewe ulimo la kaja kaja. Watafanana na nangu chani. Wewe, mimi Makonde natoka na nyamba kwa. Yaani ukikaribishwa kiti, ukikaa kwenye kiti bila kukaribishwa, kiti kinaganda. Eh? Na ukikuta mkeka umetandikwa, ukajifanya wewe ndo unajua, ukakaa. Basi suruali yote huko nyuma inaliwa na mchwa bila kujijua. Sasa wewe zunguka, utakuja kunipigia magoti.
Aba baba baba. Aba baba baba baba. Aba baba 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 aba aba baba baba baba.
Wewe kama umetumwa uje hapa kunaribia ndoa yangu, umefeli. Kama ndoa yako wewe na mke wako imekushinda, niache mimi na mume wangu. Si unanielewa? Kama umekuja kuniloga hapa, basi hapa na bonge la zindiko ambalo hata mimi mwenyewe silijui, aloliweka hapa wazazi wangu, bibi na babu. Si unanielewa?
Aba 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 baba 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 baba
Baba baba baba nini? Mbona sikuelewi? We dada we, wewe ndio umemtuma mume wako aje hapa niongelee baba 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 baba, si ndio? Halima, unanitafuta. Sitaki matatizo na wewe. Kama mmetumwa, aliyekutuma mwambie hivi akwambie upya. Si unanielewa? Na kama umekuja mambo yenu ya uchawi uchawi, hapa mmefeli.
Nisikilize wewe mjarana uliolaaniwa na wazazi wako. Sijaja hapa kupigizana kelele na wewe. Nimekuja hapa nimemfuata mume wangu. Naona kama umeshindwa kumuelewa, naomba nikueleweshe. Alichokuwa nataka kukuambia kwamba mume wako yuko huko uchochoroni na mwanamke. Tena sio mwanamke, yuko na limama.
Mume wangu umemkuta wapi?
Mume wangu yuko wapi? Yuko msikitini anaswali. Si unajifanya masikio yako yameziba?
Aba baba baba aba baba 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 ba.
Shemeji, twende.
Wapi?
Sikula kwenye ombe.
Wewe, mimi najiheshimu na ni mtu mzima. Umekuja nyumbani kwangu kutaka nikusaidie. Sijui umenielewa? Naambia ni twende kwa mganga, hapa katikati yanazaliwa mambo mengi yasiyokuwa hata na mfano unaoeleweka. Kama hamtaki mimi niwasaidie, sema. Mimi najiheshimu, mimi sio mpumbavu.
We mama, uone hata aibu, unafanya nini na mume wangu hapa? Naongea na wewe, unafanya nini na mume wangu? We mama, sikuogopi kwa urefu wako, si unanielewa? Hata nikiwa small, mimi sikuogopi.
We mtoto, tena nyamaza, sikiliza kabisa, nisikilize. Wewe kama mbwa, hebu mtafute mfugaji wako, umesikia? Akakutupia mifupa ili utulie. Hii nyingine, hii supu ya mawe iga ufe.
Aha, ushasema mtoto. Kama mimi mtoto, mimi si mwanao. Kwa nini naongea na mko wako? Mimi si mwanao, huyu ni mume wangu. Kwa nini naongea na mume wangu?
Sasa dili na huyo, usidili na mimi baba.
Kumbe.
Chezea wengine.
Wewe.
Shemeji, sikia nikwambie kitu. Mbea siku zote anaongea kweli lakini hajatumwa. Si unanielewa? Leo mume wangu jambo lake limetimia. Siku zote mume wangu anaongea, anaongea, anaongea kina watu hawamuamini. Leo kaenda kuthibitisha umbea wake jinsi unavyofanya kazi. Twende shemeji yangu. Unaona pale? Pale tunaweza kupata chochote kitu kitatusaidia kwa mganga na tutakugaia shemeji. Twende.
Sasa mimi naondoka, naenda nyumbani kwangu. Mtaenda wenyewe kwa huyo mganga.
Basi sawa. We nisubiri hapo hapo, ngoja nikamfuate mume wangu.
Hivi hawa wana nini hawa? Mbona kama waenda wazimu hawa? Au jamani, haya maisha kuna watu kweli mnaishi hivi. Yaani mume na mke akili sawa.
Shedafa, thank you sana. Nashukuru. Wewe, kumbe unachoongea Shedafa ni cha ukweli, si ndio?
Sasa leo sikupigi, sikuosheshi vyombo. Ninachokitaka mimi uweke mgongo unibebe nginja nginja mpaka nyumbani. Nadhani umenielewa.
Mke wangu nimekuelewa. Ila Shedafa.
Alafu wewe mbwa we, wamekuziba mdomo bado tu sasa hivi unataka kuandikia message. Make najua tu. Sasa bado huo mdomo sasa tutakufunga na macho.
We mama, jishikilie. Mume wangu sio mbwa. Dili na huo gono wako lofumaniwa hapa sasa bora ndio utajua Idi Amini dada lakini wa kiume.
Wewe weka nukta. Hebu ondoka hapa, umbea tu. Wewe mwenyewe mgoni, wewe si malaya tu.
Aba baba baba.
Weka mgongo unipeleke nyumbani tena nginja nginja. Au nataka nikupige? Weka mgongo. Hebu chuchumaa hapo.
Ndugu zangu, yaliyopita si ndwele. Mi naona tugange yajayo. Kwa kuwa nimeshahakikisha kwamba kile kitendo alichofanya mke wangu alifanya kweli, basi mimi nimeamua niwasamehe. Yaani nikusamehe wewe bwana. Mimi nimekufanyia vile kwa sababu nilikuwa sijahakikisha. Ulinipeleka pale na mke wangu sikumuona, ndio maana nikaamua nikutie ububu. Alafu mbaya zaidi, wewe unabwabwaja sana, una mdomo mrefu. Unaongea sana na ndio maana unakela watu mpaka mimi nikakufanya vile. Kwa kuwa mimi nilivyorudi hapa nilikuja nikaangalia kwenye kioo changu nikahakikisha kuwa kweli mke wangu amefanya vitendo vya kilusifa. Lakini tumeshayamaliza, si ndio mke wangu?
Ndio mume wangu.
Ehe. Sasa hata hivyo, kabla nyinyi hamjapanga kuja hapa kwangu kuomba msamaha, ilibidi mimi niwafuate huko huko nije niwaombeni ninyi msamaha. Kwa hiyo ndugu zanguni, huyu bwana namfungua aweze kuongea kama mwanzo. Enyi mizimu, naombeni huyu Pelepetua aweze kuongea. Nawaombeni sana.
Na we mpumbavu. Sasa we mbona huna kinyaa? Yaani unajua kabisa kwamba huyu mpumbavu ametoka kulala na mwanaume mwingine. Unakuja hapa unamsamehe kizembezembe. Mpe talaka mbwa huyu.
Eh.
Oh.